Huyo aliyesingiziwa kesi Kurwa yuko wapi? Njoo hapa Kurwa. Jamani, tulieni, msipotulia nitaondoka. Nimekuja kwa ajili yenu. Mimi ni mfungwa wa baadaye. Haya, Kurwa, hebu elezea hiyo ishu yako. Zungumza tu jina lako, ilikuwaje?
Kwa jina naitwa Kulu Alphonse Emeli. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2017, ilikuwa tarehe 5, nilikamatwa na mafuta ya dizeli dumu 16. Baada ya kukamatwa na yale mafuta nikapelekwa kituo cha Nyegezi pale. Nimefikishwa Nyegezi nikaombwa hela milioni 1. Hiyo hela nikawa sina. Nikamwambia jamani, mimi na 200,000. 200,000 wakakataa. Walipokataa wakanipeleka Central. Nilipofikishwa Central, baada ya hapo nikaunganishwa na watu wengine, nikafunguliwa kesi ya mauaji.
Kama umeua wapi?
Hata charge sheet haionyeshi tukio ni la sehemu gani mheshimiwa.
Ehe, mwingine mlikuwa na kiongozi wenu pale, njoo. Jamani, subirieni. Mimi nasikiliza ya jumla. Nitajua tu, ninyi msubiri. Au nimefanya vibaya kuja? Haya, wewe Kiranja, tena una kitambi kabisa wewe.
Hapana mzee.
Unakulaga chakula cha wenzako eh?
Hapana mzee.
Haya, hebu eleza ya jumla hapa.
Kwanza mzee, shikamoo. Mimi naitwa Shukrani Masegenya Mango. Naomba niseme ya jumla kwamba kwanza tulikusikia wakati unaongea kwenye TV kuhusu mkakati wa wafungwa kufanya kazi. Sisi hilo tulilipokea kwa nguvu zote na tunalisupport. Lakini sasa hoja yetu ni moja tu mzee. Pamoja na kufanya kazi na kufundishwa stadi mbalimbali za kazi, tulikuwa tunaomba utusaidie. Tumefungwa miaka 30, watu wamefungwa maisha na wengine wako condemn. Sasa utafundishwa stadi za kazi wakati maisha yako yote yataishia hapa gerezani. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais, tunakusihi sana Mheshimiwa, kwa jina la Mwenyezi Mungu, upate kutusamehe wafungwa wengine, kutupunguzia vile vifungo, ili vifungo vyetu viwe vina muonekano wa kufika mahali fulani, ili hata tunapofanya zile kazi tuamini kabisa kwamba sisi tunafundishwa hizi kazi na pia tutakwenda kuwa kioo cha jamii kule nje na tuelezee madhira ambayo yako hapa gerezani. Tulikuwa tunaomba hilo Mheshimiwa.
Wewe umefungwa miaka mingapi Masaganya?
Mimi nimefungwa miaka 30 mkuu.
Si ulikuwa unasaganya kule ulipokuwa kijijini?
Ndio mzee.
Ulikuwa jambazi.
Hapana mkuu.
Uliua mtu.
Hapana, sikuua mtu.
Ulifanyaje?
Kesi niliyopewa mheshimiwa ni kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Na hivi tunavyoongea mheshimiwa, nilikata rufaa mahakama ya wilaya mpaka mahakama ya TCA wakaniendeleza na rufaa. Lakini mahakama ya TCA ukiisoma hukumu yake mheshimiwa, mimi na ndugu yangu tumeendelezwa kutokana na ushahidi wa mtu mwingine ambaye aliachiwa. Huo ndio ushahidi umeitwa kama chain of custody, sisi tukatiwa hatiani. Nimekwenda mpaka mahakama ya Afrika. Mahakama ya Afrika wametoa hukumu yao. Wamesema serikali iangalie namna nzuri ya kuweza kutuachia kutoka gerezani. Toka tarehe 11 mwezi wa 5 2018 mpaka leo niko gerezani mheshimiwa, na nimefungua kesi mahakamani, kesi namba 15 2018 iko kwa mheshimiwa Madea. Ninakwenda tarehe 1 kwa ajili ya execution of judgment of the African Court. Mpaka sasa mheshimiwa, upande wa serikali wanaweka pingamizi, hawataki kutii maamuzi ya mahakama ambayo serikali hii imetoa mpaka ekari 50 kule Arusha, ili kwamba haki za Watanzania ziweze kupatikana. Haki inaweza kupatikana kwenye criminology, lakini pia haki inaweza kupatikana kwenye human rights. Haki zangu zimeonekana wazi na mahakama ya kimataifa imegundua hilo, lakini jamhuri wamekataa kabisa mheshimiwa, na hatuko peke yangu, nipo na watu wengine ambao wametolewa maamuzi na mahakama ya Afrika, lakini hakuna maamuzi yote yaliyochukuliwa. Yote kabisa, yote kwa yote.
Hiyo silaha iko wapi?
Mheshimiwa mimi yeah.
Nataka uzungumze tu ukweli. Unajua mimi nakujua wewe Masaganya.
Asante mkuu. Mkuu, sijawahi kufanya tukio la kutumia silaha.
Sasa kwa nini uliwekwa kwenye kesi ya Masaganya ya silaha?
Niliweka kwenye kesi ya silaha kutokana na maslahi binafsi.
Haya.
Alikuwepo.
Haya, hamna tatizo.
Yes, asante mkuu.
Wewe pale. Wewe, haya wewe askofu, sogea hapo askofu.
Maombi yamejibiwa, simpige makofi sasa. Mimi naitwa Askofu Edison Mombeki. Mheshimiwa Rais, ninachoweza kusema kwa sasa hivi, Mungu akubariki sana. Tuna maombi sasa, usifikiri kwamba umejileta.
Hiyo ni simu yako hiyo eh?
Hii sio simu, ni filimbi ya kutuliza ghasia huko.
Hebu ipulize kidogo.
Sasa sisi mzee, Gereza lote linanielewa. Mimi ni mcha Mungu pamoja na kuwa huko. Ni askofu naendesha mpaka sasa hivi naendesha maombi ya miezi 7. Gereza hili limefunga, huu ni mwezi wa 7. Tunaombea rais kwanza. Tunaombea kazi yako unaifanya. Rais, wewe ni rais wa watu wa huruma. Tunaomba sasa kwa sababu Mungu amekuleta uwe msa wetu. Watu wote ambao wako hapa kila mmoja akieleza, si kwamba tuna kesi. Mimi hata ningekupa ya kwangu ukasoma, lakini haya tusieleze, tueleze mambo ya Juma kama ulivyosema.
Haya, eleza.
Mimi niombe jambo moja, kwa sababu wewe ndio rais wetu. Kufungwa tumeshafungwa. Tunachoomba uingilie kati katika vile vifungo ambavyo vimetolewa na mahakama ili watu tuchape kazi. Maana hapa mnasema hapa kazi. Sasa tutaendaje kwenye kazi wakati wewe rais wa wanyonge umekuja? Wanyonge, wanyonge ndio hawa. Wengine wako kule matajiri wameiba mabilioni mabilioni, umewakamata wewe. Lakini sasa wanyonge ndio hawa. Taarifa unazozipata za kutoka magereza saa nyingine sio sahihi. Ni kwamba watu walioko hapa wote hapa wanataka kufanya kazi. Na ukiangalia ambacho nataka Mheshimiwa Rais uangalie, hakuna mtu yoyote hapa. Ukianza kuna msikiti watu wamefunga, kuna Waroma wamefunga, magereza wamejitahidi sana kurekebisha watu wengi sana, lakini mpaka leo hii ninapokuambia wanashindwa jinsi ya kutoka, maana hawana mtu wa kuwazungumzia. Magereza ilisahaulika. Wewe ndio rais ambaye umekuja unaiangalia magereza ilisahaulika, haina mtu wa kuizungumzia. Maofisa ambapo umesikia wanasema kuna simu zimekamatwa, watu wamekamata simu, watu wamekamata mabangi, na kweli hatua zinachukuliwa. Hata wafirauni tumewaadhibu waliokuwa na fira watu. Sasa huyu anayekutamkia sasa hivi alikuwa anauza bangi, huyu hapa, huyu hapa. Au kama kuna askari wako tusachi sasa hivi anamlalamikia afisa usalama. Twende taratibu, twende taratibu. Tunataka tukueleze mheshimiwa, hapa unaweza ukabeba vitu ambavyo vya kuumiza watu, lakini nachotaka uelewe, iwe mimi ni mcha Mungu. Naomba umuulize Rais Kikwete, ananijua. Maaskofu kwenye baraza la maaskofu kule Teki, wakati tunaomba Mungu atupe mcha Mungu, nilikuwepo na akina Askofu Barina, nikiwa na akina Askofu Nkora, nenda kamuuliza wakina Sokora, wakauliza wakina Gwajima, wakina Mwingira, wananielewa. Tumeomba tupate rais wa awamu ya 5 anaweza kutusaidia, ndio ukapatikana wewe. Sasa kama umepatikana sasa hapa, ukianza kila moja kwa moja,
Kwa hiyo huyo afisa usalama ndiye alikupa ukiranja wa kupuliza filimbi.
nimepewa sio huyu, nimepewa na mkuu wa gereza alishaondoka, na mwingine ni commissioner yu kule kule ni commissioner aliyenipa uaskofu nani hii filimbi 30 mkuu.
Haya, wacha. Wewe umefungwa miaka mingapi?
Na ninachoomba sasa, na nilikuwa nasema Mungu kama atanisaidia ningelikuja kuwaona kwako pale. Nenda kamuulize Mbena, ananifahamu ule. Mimi ngoja niseme, namaliza mwisho.
Haya.
Ninachoomba shida ya jumla, tuonaomba tupunguzie vifungo, watu wakafanye kazi. Mheshimiwa Rais, tupunguzie vifungo.
Haya, asante.